Habari za wakati huu mtazamaji wa MCL Sports, na karibu katika uchambuzi wa michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jana tulishuhudia Juventus ikikata tiketi ya kucheza hatua ya robo fainali kwa kuichapa FC Porto bao 1-0 na hivyo basi kufuzu kwa jumla mabao 3-0. Wakati huo huo Leicester City ya Uingereza iliendelea kutisha kwa kushinda mabao 2-0 dhidi ya Sevilla na hivyo basi kufuzu kwa hatua ya robo fainali kwa jumla mabao 3-2. Leo kuna michezo mingine miwili. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Bayer Leverkusen dhidi ya Atletico Madrid ambao utapigwa kule nchini Hispania, lakini mchezo mwingine utapigwa nchini Ufaransa kati ya Monaco na timu ya Manchester City ya Uingereza. Katika mchezo kati ya Atletico Madrid na Bayer Leverkusen niko na mwenzangu Charles Abel. Mambo vipi?
Safi.
Tuzungumzie mchezo kati ya Atletico Madrid na Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Katika mchezo wa kwanza timu hizi tulishuhudia Bayer Leverkusen ikipoteza kwa mabao 4-2 ikiwa nyumbani. Pengine nini hasa ambacho unakitarajia katika mchezo huu wa marejeano leo?
Ya, ni kweli Atletico Madrid walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 katika mchezo uliochezwa kule ugenini Ujerumani, na leo watakuwa nyumbani kuikabili Leverkusen. Naamini ni mchezo mgumu sana kwa Bayer Leverkusen. Kwanza kule nyumbani Ujerumani walifungwa kwa mabao 4-2 na Atletico Madrid. Kwa hiyo leo wanatakiwa wapate ushindi wa magoli 3-0 ugenini, wana kule katika uwanja wa Estadio Vicente Calderón katika jiji la Madrid. Na pili kingine ambacho kinaweka katika wakati mgumu Bayer Leverkusen katika mchezo wa leo ni kuwakosa wachezaji wao wengi muhimu wa kikosi cha kwanza. Wanamkosa mchezaji kama mshambuliaji wao tegemezi Stefano Kiessling, wanamkosa mtu kama Hakan Calhanoglu, wanamkosa Emre Toprak ambaye ni beki wao, wanamkosa tena mchezaji mwingine huyu Lars Bender ambaye amesimamishwa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa Atletico Madrid, kwa Bayer Leverkusen dhidi ya Atletico Madrid ambayo yenyewe ina kikosi kipana. Tumeshuhudia Fernando Torres akirejea baada ya kupata matatizo ya kudondoka katika mchezo wa ligi ya Hispania wiki kama moja mbili zilizopita, na wapa nafasi kubwa sana Atletico Madrid kupata matokeo mazuri kulinganisha na Bayer Leverkusen.
Atletico Madrid wamecheza fainali mbili katika miaka 5 iliyopita dhidi ya Real Madrid na zote wamepoteza. Pengine nini hasa ambacho kinakupa imani kwamba watafuzu kucheza hatua robo fainali katika mchezo wa leo?
Ya, kama nilivyosema mwanzoni kwamba Bayer Leverkusen wanaingia wakiwa na mzigo mkubwa wa matokeo baada ya kufungwa magoli 4-2 katika uwanja wao wa nyumbani. Ndio maana nawapa nafasi kubwa Atletico Madrid kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo.
Huu ni uchambuzi wa mchezo kati ya Atletico Madrid na Bayer Leverkusen. Lakini usiku huu huu pia kutakuwa kuna mchezo mkali kati ya timu ya Monaco ya Ufaransa dhidi ya Manchester City ya Uingereza. Na mwanzo tulikuwa tunazungumzia mchezo kati ya Bayer Leverkusen dhidi ya Atletico Madrid ya Hispania, mchezo ambao unaelezwa kuwa utakuwa mgumu hasa kutokana na matokeo ya mchezo wa kwanza baina ya timu hizi mbili Saidi. Lakini kuna mchezo huu mkubwa kati ya Monaco ya Ufaransa dhidi ya Manchester City ya Uingereza. Unautazamaje pia mchezo huu?
Ya, mechi ngumu naitazama kwamba kocha wa Man City Pep Guardiola atakuwa na kazi ngumu sana kwa sababu mechi ya mwanzo alicheza aliwaruhusu wapinzani wake kupata mabao matatu kwenye uwanja wake. Kwa hiyo wakienda ugenini kule St. Louis kutakuwa na shughuli.
Mwaka 2004 Monaco ilicheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya FC Porto ya Ureno na kufungwa mabao 3-1. Je, historia hiyo inaweza kujirudia baada ya miaka takriban 13? Ni jambo la kusubiri na kuona nini hasa ambacho kitajiri usiku wa leo katika uwanja wa St. Louis kule nchini Ufaransa watakapokuwa wakipambana na Manchester City.
Ya, kwanza kuna bato nyingi katikati ya uwanja. Namuona ya Tule atakuwa na wakati mgumu sana kutoka kwa mtoto wa Kireno ule Bernardo Silva yuko vizuri sana, lakini katika safu ya ulinzi Man City watakuwa na kazi kwa sababu naona John Stones na mwenzake nani Otamendi watakuwa na shughuli kubwa sana kwa kipindi hiki. Kuna bwana mdogo mmoja anachipukia sana Ufaransa huyu anaitwa Kylian Mbappe yuko vizuri na nani Radamel Falcao pia naona anatumia ukongo wake na wote katika mechi iliyopita Falcao alifunga mabao mawili, Mbappe akafunga moja. Kwa hiyo kwa leo hao ndio wachezaji ambao nadhani wataamua mechi.
Naam, hicho ndio ambacho tumejaribu kukiangazia katika michezo ya leo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani na Atletico Madrid ya Hispania, lakini mchezo mwingine pia ni kati ya Monaco ya Ufaransa dhidi ya timu ya Manchester City ya Uingereza. Mimi ni Fredrick Nwaka kwa niaba ya wenzangu Charles Abel pamoja na Said Pendeza. Bye bye.